Kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, hivi ndivyo mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu anayekabiliwa na kesi mbili za jinai ikiwemo kuchapisha taarifa za uongo, lakini pia kesi ya uhaini alivyotolewa katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kuahirishwa kwa kesi zote mbili ambazo zinamkabili. Jioni ya leo Lissu alikuwa katika hatua ya kusikiliza kesi ya kuchapisha taarifa za uongo ambapo ipo katika hatua ya mashahidi kutoa ushahidi wao, lakini kesi hiyo imeshindwa kuendelea kutokana na upande wa jamhuri kuwasilisha maombi mahakamani hapo. Hivi ndivyo Lissu alivyotolewa katika kizimba na kisha kupandishwa kwenye gari la mahabusu na kupelekwa gerezani Ukonga akisubiri tarehe nyingine ya kesi hiyo ambayo ni Juni 16 mwaka huu, ambapo kesi hiyo itaitishwa tena kwa ajili ya kusikilizwa. Mimi ni Tumika Ndaba na hivi ndivyo hali ilivyo.
Wiki mbili tuko hapa, sawa?
Wiki mbili.